Tatu. Kuna masomo yanaendelea. Mtu mmoja alisema wanajeshi bwana akifika mahali makelele. Wi.
Wa.
Haya, Tanzania yetu sote.
Tushikamane kwa pamoja
Kuleta maendeleo. Safi sana. Mimi nawapongeza sana kwa miradi mingi, kwa kweli inatija kwa nini? Kwa Watanzania. Miradi mizuri. Nasikitika kwa hii ambayo tumecancel. Nishati safi imeongelewa sana. Sana sana. Lakini pia kama nilivyosema, akili mkichwa. Ikishaanza mwenge ukija hatupati shida sasa. Huko na function tumesharekebisha vitu mbalimbali vya kiinjinia, akija pale anaona tuko tunaenda kama kawaida. Iko miradi michache ambayo wataalamu walitoa comment si za kuponda, za kujenga. Okay? Nadhani tulinoti zote zile pamoja na mradi ambao umeongelea mtaalamu hapa yule wa OPD, ule ambao tumesema tumekubaliana kwamba tuweke jiwe la msingi ili tusifukuzane kuja kufungua. Tuweka jiwe la msingi, lakini next time mwaka ujao kama kawaida, nafikiri you will have a very easy job next year. Kwa sababu tuliweka jiwe la msingi, sasa tunazindua. Ingawa mengine tutakataa ili upate mipya. Okay? Kwa hiyo tufanye pale, ile ni excellent. Tufanye vizuri sasa kwa utaratibu, engineering work zile na ngazi zile, ile slope kidogo mtu anaweza akaenda moja kwa moja, ile kidogo irekebishwe wakati wanafika pale iwe safi. Okay? Gesi safi etc. Sawa. Mimi niwatake tu yale ambayo wataalamu waliyanote tuyafanyie kazi. Mmepata ubingo wa nyaraka. Hawa ni watu wa nyaraka, eh? Mmepata paka sample. Kuna mradi sample yake tunatoa hapa ya nyaraka, mpangilio wa nyaraka. Hebu mjipongeze kwa hilo. That's very good. Ilisikitisha, tulipita mradi moja wa ualimu, mwalimu nyaraka hasa hata mwalimu. Unajua kuliwahi kufanyika mtihani kwa walimu wa masomo fulani. Wewe unafundisha hesabu, unafanya mtihani wa hesabu. Wewe Kiswahili, wewe Kiingereza. Baadhi ya walimu hawakuqualify kufika marks za 50 na kwenda juu. Kwa hiyo yale ambayo tulisahihishwa basi turekebishe kwa ajili ya kuboresha. Mwenge ni wa kwetu sisi sote, ni protokali ya Mheshimiwa Rais. Kwa lazima tuheshimu, okay? Baadaye I hope tuta arrange jeshini kuna kitu tunaita wash down. Yaani hii yote tunavyohangaika hivi, mwenge ukishapita sio basi mmesauliana, mtakiwa mkutane mahali wawakilishi, mnafanya wash down, mnapongezana, si ndio? Huwa inakuwa nzuri na kufanya postmortem ambacho tumefanya vizuri, mengine tulivyokosea turekebishe kwa ajili ya mwaka ujao.